Mtazamaji wa UKTV Tanzania, bado tupo hapa Sengerema, tunaendelea kuzungumza na viongozi na hapa nimempata diwani kijana. Mara nyingi sana tumekuwa tukizungumza naye hata kwenye vipindi vyetu vya ukurasa wa vijana kutoka Radio Sengerema. Sasa hapa tunataka tuzungumze naye angalau aweze kutuambia na yeye kwa upande wake ujio wa Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kupita Sengerema na kuzungumza na wananchi wa Sengerema, kwa upande wake yeye kama kijana lakini pia kama kiongozi analizungumziaje hili? Mheshimiwa, habari za wakati?
Salama, habari yako?
Njema kabisa, habari za majukumu?
Safi.
Hongera sana na majukumu.
Asante.
Leo mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kupita hapa Sengerema akitokea mkoa wa Geita kwa ajili ya kuelekea mkoa wa Mwanza kwa lengo la kwenda kuzima mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Kwa upande wako kama kiongozi kijana, una neno lipi la kutuambia sisi wananchi wa Sengerema?
Kwanza mimi kwa majina naitwa Sospeter Simoni Busumabu, ni diwani wa kata ya Tabaruka, ni miongoni mwa kundi la vijana Sengerema. Tumefarijika sana kuona Mheshimiwa Rais anatupa heshima hii ambayo kipekee Rais anapita anaenda Geita kutoka Mwanza na anarudi kutoka Mwanza kwenda, anarudi kutoka Geita kwenda Mwanza. Maana go and return kwa wakati mmoja haijawahi kutokea katika historia ya Sengerema. Kwa hiyo wananchi tumefurahi sana na tuna hamasa kubwa, lakini pia kipekee Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa ndani ya jimbo la Sengerema, barabara za lami anajenga, lakini madarasa ya kutosha, shule mpya nyingi zimezinduliwa, zimefunguliwa shule nyingi mpya, lakini zipo nyingine za sekondari 17 na kuna shule zingine za msingi nyingi. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia huyu mama tangu nchi hii iundwe ni rais pekee aliyeleta fedha nyingi kwa wananchi kuliko rais yoyote. Kwa hiyo tuna imani sana na huyu mama, ni mama ambaye si wa maneno, badala yake ni mtu anayefanya kazi kwa vitendo.
Leo anapita hapa Sengerema, sasa kwa vijana sisi tutarajie kitu gani kutoka kwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan?
Kwanza mama ni mtu aliyefanya kazi na Rais Magufuli kama makamu. Mama mtazamo wake ni ule ule kama ule wa Magufuli kwamba vijana anawaamini. Mimi ni mmojawapo wa viongozi vijana ndani ya wilaya Sengerema, kwamba nilikabidhiwa udiwani nikiwa kijana na muda mwingine nilikuwa sikuwa vizuri kiuchumi. Lakini Mama Samia akiwa na Rais Magufuli walituamini kama viongozi wa chama kitaifa, na mpaka leo kauli mbiu tunaona na wateua vijana katika nafasi mbalimbali. Kwa ujio wa Rais Samia kwa sisi vijana wa Sengerema ni chachu, na inaendelea kutuaminisha kwamba hitaji lake ni vijana zaidi katika kufanya kazi. Lakini pia kupitia hili, kwa sababu tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, niwaombe tu vijana wenzangu, niwaase vijana wenzangu wachukue fomu kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali, wenye viti wa mtaa, wenye viti wa serikali za vijiji, vitongoji, kwa maana serikali ya Chama cha Mapinduzi katiba yake iko wazi, inamtaka Mtanzania yoyote kuanzia miaka 18, 21 na kuendelea achukue nafasi ya uongozi. Mimi ni shahidi, sioni changamoto yoyote kwa sababu nina nguvu ya kufanya kazi na wananchi wa kata ya Tabaruka waliniamini na nina imani nitawafanyia makubwa zaidi ya haya ambayo waliniamini. Kwa vijana wenzangu wajitokeze, wasiogope kwamba hawana fedha, wasiogope kwamba wao wanapatikana mazingira gani. Uongozi uko kwenye nafsi ya mtu, uongozi uko kwenye macho ya wanajamii. Wakikubali, wewe ni kiongozi.
We kama kiongozi ndani ya halmashauri ya Sengerema na ndani ya Chama cha Mapinduzi, unafikiri ni neno gani ambalo pengine ungetamani sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kulisikia na kulifanyia kazi kwa vijana wa Sengerema?
Sisi kwanza tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais aongeze fursa kwa vijana, ikiwa ni mikopo ambayo siku nyingi imesimama tangu litolewe tamko takriban sasa hivi ni miaka miwili, mikopo kwa vijana, mikopo nafuu kwa kina mama ambayo haina riba. Lakini pia tulikuwa tunaomba kuendeleza zaidi sekta ya michezo kwa maana ya kuwapa vifaa, kuibua timu za vijiji ambazo zinaweza zikasababisha kuja kupata wachezaji wazuri ambao wangelisaidia hata taifa letu Tanzania. Lakini pia mimi ninaomba sana angalau kwa huu mkakati wa kila kata kuwa na sekondari pamoja na zahanati, basi atusupport zaidi kuendelea kushusha fedha. Kwa mfano mimi kuna kijiji cha Mayuya hakina sekondari, lakini barabara hizi zinazotengenezwa ziende kwa kasi zaidi kwa sisi wananchi, ili tuweze kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, na hasa zinazounganisha kijiji na kata. Lakini pia miradi ya maji isiwe ya kusuasua, mara leo yatoke kesho asitoke. Mheshimiwa Rais aendelee kutusaidia kuleta fedha nyingi, miradi itengenezwe ile ambayo inaweza kukidhi mahitaji ya wananchi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa UKTV Tanzania, tupo hapa Sengerema. Kama unavyoona watu ni wengi ambao wamekuja hapa kwa lengo la kumsubiria Mheshimiwa Rais ambaye anatokea mkoa wa Geita, ambako mpaka sasa hivi bado yupo kule akifunga maadhimisho ya madini ambayo yanafanyika mkoani Geita, na hapa atapita kwa ajili ya kuzungumza na wananchi hawa ambao wanapatikana katika wilaya hii ya Sengerema. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo atavizungumza na kuna wananchi wengi ambao wanasubiria kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais atakizungumza kwao. Nimekutana na kijana mwenzangu hapa angalau tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hii ziara ambayo ataifanya Mheshimiwa Rais. Naamini kabisa atazungumza na wananchi wa eneo hili, na kama vijana kuna lipi ambalo wanaweza kujifunza kupitia kwa Mheshimiwa Rais. Blaza, habari za siku mbili tatu, hatuonani ndugu yangu.
Salama kabisa. Mungu ni mwema, tupo tunapambana kuijenga nchi.
Mishe zinasemaje?
Mungu anasaidia kwa kweli, tunamshukuru sana.
Natamani kukutambulisha lakini najiuliza naweza nikakosea jina lako. Hebu jitambulishe kwanza kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi.
Naitwa Mroni Mwita. Mimi ni mkazi wa hapa Sengerema, mkoa wa Mwanza, ndipo napokaa.
Leo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kupita hapa Sengerema kwa lengo la kuzungumza na wananchi hawa ambao ndo tunawaona leo wamejazana hapa ili kumsikiliza. Pengine kwetu sisi kama vijana, lakini pia kama viongozi wa taifa hili, kuna lipi la kujifunza kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan?
Kama vijana lakini pia kama kijana wa hili taifa, mimi nashukuru sana kwa ziara yake, kwa sababu tunapozungumzia kiongozi wa taifa, ndani ya taifa kuna makundi matatu. Tunalo kundi la vijana, tunalo kundi la wazee pamoja na kundi la watoto. Zaidi katika makundi hayo matatu, zaidi ya 35% ya wananchi ni vijana. Kwa hiyo tunapokuwa na kiongozi ambaye anatoa nafasi ya kusikiliza wananchi, maana yake ni kwamba anasikiliza vijana, kwa sababu ndio walio wengi ukizingatia na makundi mengine ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi najifunza kwamba tunapokuwa na nafasi hata za kiongozi, basi tuwe pia na nafasi za kusikiliza wananchi moja kwa moja. Kwa kama kijana tunajifunza jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyofanya ziara zake, anavyosimama katika maeneo mbalimbali anapokutana na wananchi. Kama kijana najifunza mambo mengi sana ya kwamba ipo haja sasa, pamoja na kwamba tunao wasaidizi wengi sana huku nyuma wa kumpa taarifa, lakini ipo haja muhimu sana ya kuweza kusikiliza maoni, kusikiliza moja kwa moja vijana ama kusikiliza moja kwa moja wananchi ambao ndani yao sisi vijana mara nyingi ndio tunaoomba sana kusaidiwa.
Unafikiri vijana wa Sengerema, viongozi wa Sengerema pia watarajie nini kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndo atapita hapa? Naamini ni kwa mara ya kwanza kuzungumza na vijana lakini pia wananchi Sengerema hapa mjini.
Mimi nafikiri sasa rais hawezi kuja kusikiliza na kuondoka. Ninaamini zile changamoto ambazo sasa vijana wa halmashauri hii ya wilaya Sengerema, vijana ambao ni wa Kitanzania, zile changamoto ambazo wako nazo zinapoenda kumfikia Mheshimiwa Rais ambaye ndiye mwamuzi, ndiye msuruhishi, ndiye mtoa maamuzi yote katika nchi, naamini zitaenda kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba vijana, leo ni siku yetu ya kwenda kupeleka kilio chetu, maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais, na ndipo tunapoenda kupata majibu sahihi ya yale ambayo tunakusudia kwenda kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Rais.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Vijana wengi wanaonekana kwamba hawajashirikishwa ipasavyo kuingia kwenye huu mchakato. Pengine kama wewe kijana mwenzangu, unawaambia neno gani vijana ili angalau tuweze kuingia kwenye huu mchakato na mwisho wa siku tushiriki?
Kwanza nikiri kwamba vijana hawapewi nafasi sana. Sio kwamba hatupewi nafasi, lakini mara nyingi hasa katika serikali za mitaa, vijana wengi hasa katika jamii zetu hizi wanafikiri tunastahili tu nafasi zile za juu, na wanafikiri kwamba nafasi kama za mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa vitongoji, wanaamini ni za wazee. Naamini huu bado tunayo nafasi, na niombe hata vyombo vya habari viendelee kupaza sauti katika hili. Tunayo bado nafasi ya kuendelea kutoa sauti na kuelimisha na vijana wengine waweze kulisikia hili kwamba nafasi za uongozi, kushiriki kupiga kura pamoja na kupigiwa kura ni haki ya kila Mtanzania ambaye ana umri kuanzia miaka 18 na zaidi. Kwa hiyo nafasi hizi ni nafasi ambazo kama mtu anajiandaa kuwa kiongozi wa baadaye mkubwa, huwezi ukawa mkubwa kabla haujawa kiongozi wa katika hizi ngazi za chini. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaweza tukajifunza nafasi hizi za uongozi, na ni maeneo ambayo tunaweza tukatumia fursa hii kuendelea kupata uzoefu ambao utatusaidia katika nyadhifa zingine za kitaifa na nyingine ambazo Mwenyezi Mungu atatujalia huko mbeleni. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana washiriki, wasione shida katika hili. Washiriki kwa sababu ni nafasi ambazo zinaweza kutusaidia sisi kuonesha uwezo wetu, zinaweza kuonesha vipaji vyetu katika nchi yetu ili tuweze kushiriki moja kwa moja katika maendeleo ya nchi yetu.
Kama kijana mkazi wa Sengerema, una neno gani la kumwambia Mheshimiwa Rais kwa vijana wa Sengerema?
Vijana wa Sengerema, Wanazo changamoto nyingi sana, lakini kubwa ambalo inawezekana ni ombi la kitaifa kabisa ni swala la ajira. Waendelee kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya vijana waweze kuwekeza mitaji, waweze kukopesheka, lakini pia mazingira. Sengerema tunazo fursa za kilimo, tunazo fursa za uvuvi, na hayo ndiyo maeneo ambayo Mheshimiwa Rais anapaswa kuyatazama anapofika Sengerema, ili uweze kumgusa moja kwa moja kijana huyu wa Kitanzania, kijana huyu wa Sengerema aweze kujiajiri mwenyewe, kwa sababu si kweli kwamba rais ama serikali inaweza ikaajiri wa vijana wote katika nchi yetu, lakini naamini kwamba kupitia fursa zilizopo katika maeneo yetu, hasa hizi za kilimo cha umwagiliaji pamoja na masuala ya kiuvuvi, kama rais akilisikia hili, basi atusaidie katika eneo hili ili vijana wengi waweze kujiajiri na waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kulijenga taifa letu kwa pamoja.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa pamoja tuendelee kumsubiria Mheshimiwa Rais hapa.
Sawa, tuko pamoja.
Shukrani sana. Mtazamaji wa UKTV Tanzania, bado tupo hapa Sengerema, tunazungumza na baadhi ya vijana lakini pia wananchi ambao wamejitokeza hapa. Lengo lao ni moja tu, kumsubiria Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya kumsikiliza ni kitu gani ambacho atakuja kuzungumza na wananchi wa Sengerema, lakini pia pengine kuna neema itakuja kwa vijana, kuna neema itakuja kwa wananchi wa Sengerema. Tusubirie. Lakini pia Mheshimiwa mbunge kama ulivyomsikia wa jimbo la Sengerema Hamisi Tabasamu alisema kwamba kuna neema kubwa sana kwa wakazi wa Sengerema. Kwa hiyo tuendelee kusubiria, pengine muda sio mrefu Mheshimiwa Rais atapita na atazungumza na wananchi wa eneo hili.